Iliyoje kuungana nawe tena siku hii ya Jumapili, na tutakutana tena kila siku ya Jumapili kwenye taarifa hizi za KTN Leo Wikendi. Mimi naitwa Suleiman Yeri.
Na jina langu ni Hadia Mwasiwa na Damian Evans atakuwa na tafsiri taarifa hizi kwa lugha ya alama. Na tuking'oa kwenye taarifa zetu mtazamaji, ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kuwa gharama ya umeme itapungua kwa asilimia 30.
Kwenye hotuba yake ya mwisho ya maadhimisho ya sikukuu ya Jamhuri iliyofanyika katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi, Rais Kenyatta ametangaza hatua hiyo kutokana na ahadi serikali iliyotoa baada ya shinikizo la Wakenya kuhusu gharama ya kawi ili kuwastiri Wakenya pamoja na wajasiriamali.
Na kama anavyoarifu mwanahabari Jeff Kirui, agizo hilo litatekelezwa kwa awamu mbili.
Tupate na ustawi.
Hafla ya 57 ya maadhimisho ya siku ya Jamhuri, Wakenya wana kila sababu ya kutabasamu kufuatia tangazo la Rais Uhuru Kenyatta kupunguza gharama ya umeme unaotarajiwa kushuka kwa asilimia 30 itakayotekelezwa kwa awamu mbili ya asilimia 15 kila mmoja kuanzia mwezi huu hadi Aprili.
I am pleased to announce to the nation that the reduction of the cost of electricity will be implemented in two tranches of 15% each, with the first 15% achieved through initial actions focusing on system and commercial losses, and this will be reflected in people's bills in December of this year.
Mwezi Oktoba, Rais Uhuru Kenyatta aliagiza Wizara ya Kawi kufanya hima utekelezaji wa mapendekezo ya jopo kazi lililobuniwa kuangazia makubaliano ya ununuzi wa nguvu za umeme. Hii ni baada ya kubainika kuwa wazalishaji wa kibinafsi wa nguvu za umeme ndio waliosababisha gharama ya umeme kwenda juu kwa takriban asilimia 47.
Second tranche of reduction in power bills, I note that the Ministry of Energy and other government departments have initiated engagement with independent power producers aimed at renegotiation of power purchase agreements so as to give our country better value for money for our consumers. I urge the power producers to demonstrate goodwill as we seek to make our energy sector a greater catalyst of our national development.
Awamu ya pili ya utekelezaji wa agizo la Rais Kenyatta kupunguza gharama ya umeme inatarajiwa kutekelezwa kikamilifu kufikia mwisho wa robo ya kwanza ya mwaka ujao, ikiwa ni mwanzo wa mwezi Aprili mwakani. Jeff Kirui, KTN News.
Naam, Yeri, kumbuka Rais Uhuru Kenyatta.